Mheshimiwa Ussi Salum Pondeza atafuatiwa na Mheshimiwa Justin Joseph Monko. Mheshimiwa Omar Mohamed Kigua ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia afya njema kuweza kusimama na mimi kuwa miongoni mwa wale ambao watakayochangia katika wizara hii ya nishati. Lakini la pili vile vile nipende kukushukuru wewe kunipa nafasi hii. Lakini kwanza naomba nitoe pole kwa sisi sote wabunge kwa kuondokewa na wabunge wenzetu watatu ambao Mwenyezi Mungu amewachukua, amewapenda zaidi ya sisi, na tunaseme Mwenyezi Mungu inshallah awaweke mahali ambako wanastahili. Lakini pongezi ya pili ningependa nitoe kwa Mheshimiwa Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Kalemani, lakini naibu wake waziri Mheshimiwa Subira Mgalu, lakini na katibu wake Injinia Zena. Lakini vile vile kama haitoshi na kwa umuhimu zaidi, vile vile nipende kumpongeza mwenyekiti wetu wa kamati kwa jinsi ambavyo tunashirikiana naye katika kuiendeleza hii kamati, kuisimamia hii Wizara ya Nishati, jinsi gani iweze kutekeleza majukumu yake, na kwa kiwango kikubwa kwa kweli tunasema alhamdulillah, na imefanya kazi kubwa sana, kila mmoja anaona, ndio sababu hata kila anaosimama lazima aipongeze wizara hii. Lakini jambo jingine ambalo ningependa niwapongeze pia Mheshimiwa Spika wa bunge hili, lakini naibu wake na wenye viti wote wa bunge ambao wanatuongoza vyema na wanalisimamia vyema bunge letu hili tukufu tangu tumeingia mpaka sasa hivi, kuweza kutuweka katika mwongozo ambao unatakiwa na kutusaidia katika kuhakikisha tunaisimamia vizuri serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini nijielekeze zaidi katika sehemu ya REA ambayo REA 1, REA 2 na REA 3 utekelezaji wake umefanywa vizuri sana na serikali ya awamu ya tano, japokuwa mapungufu hayakosi katika utekelezaji wake, upatikanaji wa vifaa kama watu wengine walivyoendelea kusema, lakini ni umekuwa imara zaidi baada ya kuwa na mkakati wa serikali hii kuweza kuhakikisha vifaa vyote vinapatikana ndani ya nchi yetu hii ya Tanzania, ubora wa viwanda vyetu ambavyo vinazalisha. Kwa hivyo vyote imeweza kupelekea urahisi wa material na upatikanaji haraka wa huduma kwenda kwa wananchi wetu kama mipango ilivyo ya serikali yetu hii ya awamu ya tano. Japokuwa jambo jingine ambalo ningependa niliseme,
Kengele imeshagonga Mheshimiwa.
dakika moja tu, jambo mahususi Mheshimiwa, na kuomba dakika moja.
Mheshimiwa, huwezi kuanza jambo jipya kwa sababu hutomaliza. Haya, sekunde 30.
Asante sana. Kwanza nikushukuru wewe kwa kunikubalia hili, lakini jambo moja mahususi ambalo napenda kulisema ni jambo lile ambalo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mawaziri wake, lakini na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli na baraza lake la mawaziri kuweza kuridhia na kutuondoshea Zanzibar katika ununuzi wa umeme wa balki na VAT, na hivi sasa hatuwezi kulipa, lakini tumesamehewa zaidi ya bilioni 22.8. Tunaipongeza sana serikali ya Jamhuri ya Muungano. Wazanzibari wameniambia lazima nikipata nafasi niseme hili limetusaidia, na tunaipongeza sana, tunasema muungano udumu, na hizi ndio faida za muungano. Asante sana Mheshimiwa Spika, na kushukuru kwa kunipa nafasi.
Asante sana Mheshimiwa, asante sana. Waheshimiwa wabunge, ni washauri, ni vizuri kuanza na hoja zako umalizie na pongezi, kwa sababu pongezi wizara hii kila mtu anaipongeza, hata mimi mwenyewe nampongeza Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo pongezi kila mtu anazo kwa wizara hii, kwa kweli imefanya kazi nzuri. Kwa hiyo twende kwenye ile mitaa tunayotaka kuitaja. Ukianza na pongezi dakika zinakwisha, alafu unajikuta hoja zako hujasema. Pongezi Mheshimiwa Waziri ameshazipokea kwa mikono miwili kutoka kwa wabunge wote.